Habari za majukumu kwa wewe mwanafamilia wa michezo na mwanafamilia wa Wolves Sports Media, lakini pia habari za wikendi. Karibu Wolves Sports Media. Kama ndo mara ya kwanza unaingia, nitumie nafasi kuweza kukukumbusha tu ya kuwa kumbuka kusubscribe, lakini pia kumbuka kulike video hii kwa ajili ya taarifa nyingine nyingi zaidi za kimichezo ambazo tutaweza kuzitoa hapa. Bana, hapo kesho tunategemea kuanza kuiona ligi ya mabingwa barani Afrika ikianza kulindima, na huku tukitarajia kumuona bingwa nchini Tanzania Dar es Salaam Young Africans katika hatua za awali kabisa katika michuano hiyo ya klabu bingwa barani Afrika 24-25 wakiingia dimbani kucheza dhidi ya Vital'O FC kutokea kule nchini Burundi, mchezo ambao unatarajiwa kupigwa majira saa 10 kamili za jioni pale katika uwanja wa Azam Complex Chamazi jijini Dar es Salaam. Sasa kuelekea katika mchezo huu hapo kesho, lipo neno ambalo ameweza kuliandika ambaye ni afisa mhamasishaji wa kikosi cha Young Africans Bwana Haji Sunday Manara, akitoa onyo na angalizo kwa wachezaji hao wa kikosi cha Young Africans na hata kwa mashabiki pia kuelekea kuwakabili Vital'O FC ambao nao pia hawajaonyesha unyonge wa aina yoyote wanapoelekea kukabiliana na Young Africans na wakitamba kuwa wanakwenda kufanya vizuri zaidi yao. Bwana Haji Sunday Manara, maneno ambayo ameandika nasomeka kama ifuatavyo: haipo mechi rahisi kwenye Champions League, hakuna timu ndogo kwenye hii ligi kubwa Afrika. Tunakwenda kucheza na bingwa mwenzetu kesho na tusiichukulie ni mechi nyepesi, hata kama tunapewa nafasi kubwa ya kushinda kuliko wao. Malengo yetu msimu huu ni makubwa mno na tusikubali kukwamishwa njiani kwa namna yoyote ile. Tuifungue mechi kikubwa ili Afrika ijue nini maana ya Yanga Afrika biidhini la, na kwa maarifa ya wachezaji wetu na benchi la ufundi, inshallah tutashinda kesho pale Chamazi kwa mengine makubwa. Bana, hayo ndio maneno ambayo ameweza kuandika afisa mhamasishaji wa kikosi cha Young Africans Bwana Haji Sunday Manara, ni kama akitoa angalizo kwa wachezaji wa kikosi cha Young Africans, lakini pia hata kwa mashabiki ya kuwa mchezo wa kesho hauwezi kuwa mchezo rahisi kwa sababu wanakwenda kukutana na bingwa kutokea kule nchini Burundi. Kwa hiyo utakuwa ni mchezo wa ugumu wa aina yake, ila kwa neema za Mwenyezi Mungu basi wanatarajia kuweza kufanya vizuri katika mchezo huo. Bana, hii ni Wolves Sports Media, asante kwa wakati huu. Kwa story nyingine nyingi zaidi za kimichezo, basi kumbuka kusubscribe, lakini pia kumbuka kulike video hii.